Mimi nibaki kuwa chombo, mnenaji ni wewe Roho Mtakatifu. Karibu mahali hapa, karibu tawali, karibu hudumie kupitia jina la Yesu. Amen. Mathayo 9, Mathayo 9:37 na 38, mistari miwili tu. Ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Anasema hivi, haya ni Yesu mwenyewe alizungumza akiwa na wanafunzi wake. Anasema akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Anamalizia 38, basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nina ujumbe ambao Mungu amenipa. Nataka nikwambie hivi, hadi leo sentensi ya Yesu haijawahi kubadilika. Alizungumza wakati ule ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hajawahi kutosheka katika eneo la watendakazi. Bado ana njaa ya watendakazi hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na alimalizia akasema, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani. Lakini jioni ya leo na siku ya leo ninataka nikwambie hivi, hatumwombi Bwana wa mavuno aanze kutafuta watu kule kwamba awapeleke shambani. Bwana wa mavuno alishakuleta wewe. Wewe ulioko mahali hapa, Mungu amekuleta nalo kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anao mpango na wewe. Haijalishi historia ya familia yako ulikotoka, haijalishi ni nyonge kiasi gani, haijalishi ni watu wadogo wasiokuwa na heshima kiasi gani, lakini ikiwa Mungu amekuheshimu, Bwana amekuokoa kwa utukufu wake, kwa kusudi lake amekuleta mahali hapa.
Amen.
Tayari anaye mjumbe ambaye anatakiwa aende kuyaleta yale mavuno yaliyo mengi ambayo yamekwisha kuwa meupe, yamekwisha kuwa tayari, ayalete kwenye ufalme. Hakuna kazi nyingine ya kufanya chini ya jua. Tumepewa kazi ya kutumikia ufalme wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanaotumikia matumbo. Hao watu hata Biblia iliwataja ikasema wapo watumishi wa matumbo yao, wanatafuta kwa ajili ya matumbo yao, lakini wapo ambao hawalali, wanakausha usingizi kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninataka nikwambie hivi, Mungu ameshakuleta wewe, na kwa sababu ameshakuleta wewe, nataka nizungumze na wewe. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Bwana anahitaji mimi na wewe tuingie kazini, kuifanya kazi ya Bwana. Usikubali ukaingia na kutoka kanisani. Usikubali ukahesabu tu idadi ya miaka ambayo umeshaokoka. Hakikisha kuna kitu unafanya kinacholeta athari kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Ambapo shetani akitafuta mtu ambaye ni tishio katika maeneo haya, akupate ni wewe uliokoka. Mapepo yakitafuta mtu ambaye ni tishio, akupate ni wewe ulioko mahali hapa. Kwa sababu gani? Tumepewa mamlaka, tunayo nguvu, tunao uwezo, tunao ujasiri, tulishapewa na Kristo. Alishaiacha kwetu. Akazungumza na baba yake akasema, Baba, mamlaka ulionipa nimewapa wao. Mamlaka aliyokuwa nayo Kristo hakwenda nayo mbinguni, aliiacha kwako, aliiacha kwako ili uitumie, hakuiacha ili ufanyie maonyesho. Unajua watu wanadhani Ukristo ni kautaratibu fulani kalikobuniwa na watu fulani fulani. Ndio maana mtu anaweza akawa ameokoka, yani hata yeye mwenyewe.
Nimeokoka. Maana yake nataka nikwambie kitu, achana na hiyo isikupoteze. Nataka nikwambie kitu hivi. Mungu akikuokoa, wokovu ulionao umepatikana kwa gharama.
Amina.
Na ile gharama ilitolewa mara moja tu.
Amen.
Haitakujaga ikakaa ikajirudia. Ukiupata wokovu, jua umepata kitu cha thamani kwa neema.
Amen.
Wapo watu wanaililia ile neema, lakini hawajaipata.
Mm. Amen.
Mimi na wewe tumefanya nini?
Amen.
Tumempa nini Mungu?
Amen.
Mtumishi wa Mungu, leo hii unaimba, unafurahia hapa. Kuna watu kule nje wanatamani hiyo neema. Usifikiri kila anayetenda dhambi anatenda akiwa na furaha. Sikiliza, Biblia inasema hivi, atendaye dhambi huyo ni mtumwa. Sasa hakuna mtumwa ambaye huwa anafurahi.
Amen.
Hakuna mtumwa ambaye huwa ana relax.
Amen.
Yupo kwenye hali ngumu, yupo kwenye vifungo, anafanya vitu ambavyo hata nafsi yake ukikaa naye unagundua kwamba haipendi, lakini kwa sababu ni mtumwa hana budi kufanya. Mimi na wewe wokovu tulio nao, ndio maana unakuta mtu ameokoka lakini anacheza na dhambi kama vile mtoto anavyojipikilisha matope. Anasema huu ni wali, anasema hii ni keki, hii ni nini. Nataka nikwambie, dhambi kwa mtu aliyeokoka, unaporudi kucheza na dhambi, manake unachezea neema ambayo haukuipata kwa urahisi na haujui utaipata tena au ndo hivyo, potea, itakuwa pata potea.
Amen.
Shetani anamuogopa mtu ambaye akimuona hacheki naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Mathayo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza nasema Roho, Yesu alichukuliwa na Roho akapelekwa nyikani ili ajaribiwe. Shetani akaja akamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha haya mawe yawe mkate. Kumbuka Yesu ametoka mlimani akiwa amefunga mchana na usiku siku 40. Siku ngapi?
40 usiku.
Mchana na wengine hata siku moja tu zinatutoa jasho.
Amen.
Mwingine masaa 12 anasema nahama kanisa.
Mm.
Nini? Mchungaji katangaza maombi ya kufunga masaa 12.
Yeah.
Maana yake asubuhi hakuna chai.
Mm.
Wasukuma wanasema ndo chai.
Eh.
Akifika mchana hamna msosi, hamna maji.
Mm. Yeah.
Unajua ukiwa umedhamiria kufunga kwa ajili ya Bwana, hadi maji yananukiaga.
Yeah. Amen.
Yaani yanakuaga mazuri. Yaani yanakuaga mazuri. Kosa ukapita karibu na duka ukamwona mtu na hili joto la huku kwenu sasa. Ukamwona mtu ndo kayatoa kwenye friji ana jasho jasho huku nje.
Yeah.
Unajua unaweza ukaiba.
Eh.
Hapo sasa, mpendo uliiba nini? Maji.
Mm. Oh.
Maji yanakuingiza majaribuni.
Mm.
Sasa Biblia haisemi kwamba wakati huo Yesu anaambiwa afanye hayo kwamba alikuwa ameshafuturu au bado. Ila mimi ninavyojua, kwa sababu alikuwa, Biblia inasema hivi, yani akiwa kwenye maombi siku 40, yani badala ya kukutana na futari, ila anasema tu ile 40 sasa anakamilisha mpaka shetani. Siku moja nikajaribu kutafakari. Naonaga kwenye TV kamuvi kanaonyesha kwamba alikuwa pale kwenye mawe mawe yale, alafu likaja linyoka nyoka lile shwa. Nasema hivi kweli ilikuja nyoka? Kama ilikuwa nyoka pale kulikuwa na mawe ya kutosha, kwa nini hakumponda? Yaani mpaka apoteze muda anaongea na linyoka. Hivi nyoka Mimi najua nyoka ukimuona ni tunawaiana.
Mm.
Ni wai mimi au ni kuwai wewe?
Yeah.
Sasa eti Yesu anaanza kuongea eti akanyoka pale eti kanapita pita kwenye mawe. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, hapana, haikuwa hako kanyoka. Kasome kwenye ile Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Zake
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila.
za shetani.
Hila. Shetani anafanya kazi kwa hila.
Mm.
Na moja ya kitu anachokitumia sana ni fikra.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano hapa ni shetani ndio likakuletea kwenye fikra. Sawa? Yaani mchungaji anakuchukia. Usipojua kwamba ni hila, nakwambia atakutubisha. Yaani utaongozwa sana ya toba, hautajua hata umeongozwa saa ngapi. Na utakubali kwamba mchungaji anakuchukia.
Mm.
Maana itakuja kutokea mchungaji amemaliza hapa, kumbe kuna kitu anawaza kingine.
Mm.
Kosa tu akakupita hapa, msalimia tu, mama nani, ubarikiwe sana mama. Umeona? Si nilikuwa nakwambia
Mm.
nini? Fikra.
Yeah.
Pate kuweza kuzipinga hila.
Amen.
Kwa hiyo pale hakuja shetani live hivi, wala alikuwepo linyoka. Fikra, kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili,
Amen.
alikuwa ni Mungu katika mwili. Sasa kuna walokole watu nachanganyikiwa eti kama Yesu alikuwa Mungu, mbona Yesu alikuwa anakula? Ilimlazimu ale. Ndio maana alipokuta mtini hauna kitu akaulali. Kilichokuwa kinakula sio roho, mwili, kwa sababu alikuwa amevaa nini? Mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jua kuzipinga hila za shetani. Kila mama kwenye familia yako unaambia mume wako hakupendi, sababu watu ndio katoka sasa kwenye makazi huko, amekuja amechoka, akafika tu, mama nani za saa hizi tayari, si umeona mbona hajakuongelesha kama jana? Siku hazilingani, ni kama hivi vidole, huwezi ukalazimisha haka kakalingana na huyu. Mungu alimweka huyu awe mrefu hivi kwa kazi yake na matumizi yake, na haka nako kafupi. Usiseme tena kafupi fupi haka, ngoja nikakate tu nikamalizie. Nako kapo hapo kwa kazi yake.
Amen.
Kwa hiyo kuna siku zingine usalimiwe kifupi, kuna siku nyingine usalimiwe kirefu.
Amen.
Hiyo ndo inakamilisha dunia,
Amen. Oh.
na hiyo ndio inakamilisha kwamba huyu ni mwanadamu alafu Mungu ni Mungu tu. Sasa wote tukiwa kama Mungu, unafikiri tungekuwepo hapa? Tungekuja kumtafuta wa nini? Yaani ungeacha nyumba yako ukaja hapa kufanyaje?
Amen.
Kama ungekuwa kama Mungu kabisa. Maana Mungu amebaki kuwa wa tofauti, ili tuendelee kumkimbilia kila itwapo leo.
Mm.
Hata kesho ukisikia kuna ibada bado utakuja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jua kuzishinda nini? Hila. Hila wakati mwingine zinaweza zikapitia hata kwa mtu. Maana mtu asipotumiwa na Mungu atatumiwa na shetani. Yaani huwezi ukakaa hapa duniani bila kuwa na matumizi. Yaani huwezi ukakaa tu ukatumia hewa au bure tu afu ukafa. Lazima utakuwa na matumizi. Usipotumiwa kwa matumizi ya kimungu, utatumiwa kwa matumizi ya kipepo.
Bali mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Amina.
Wakati mwingine yapime mazungumzo kulingana na neno la Mungu.
Haleluya.
Biblia inasema hivi, msiziamini kila roho, isipokuwa tumeruhusiwa kuzifanyaje? Kuzijaribu, tujue zinatokana na nini.
Amina.
Roho ya Mungu, Mungu ana kazi ya habari njema. Neno lake ni habari njema, mafundisho yake ni habari njema, injili yake ni habari njema. Habari njema kwa mwenye njaa ni kumwambia nini? Kuna njaa ingine? Mwambie kuna msosi.
Amen.
Wewe uliokoka, kubali kutumiwa na Mungu kwa habari njema. Habari njema inajenga.
Amen.
Habari mbaya kazi yake ni kubomoa.
Amen.
Na anayebomoa, Yesu alishasema hivi, anayeliharibu hekalu langu na mimi mtu huyo nitamharibu.
Amen.
Ngoja nikwambie, sio kuharibu uje humu na kisu anze kuchana chana hivi. Hekalu Mungu analolizungumzia ni wewe uliyeko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asema sikai kwenye nyumba zilizofanywa kwa mikono ya wanadamu, ninakaa kwenye nyumba niliyoijenga kwa mikono yangu mwenyewe. Akasema hivi, mbinguni mahali pa kiti changu, duniani mahali pa miguu yangu. Mwanadamu, utanijengea nyumba gani?
Amina.
Humu Mungu hatoshi kukaa. Kwenye ghorofa hata liwe refu kiasi gani, hatoshi kukaa. Sehemu ambayo Mungu anatosha kukaa ndani yako.
Amina.
Anasema hivi, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Alafu huko chini chini akasema hivi, mimi na Baba tutakuja, tutakaa ndani ya mtu huyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu hakai ndani ya watu wengi? Mungu hakai ndani ya watu wengi. Wamo kweli makanisani, lakini Mungu hakai humo. Kwa sababu gani? Hakuna unachofanya.
Amina.
Tumika. Mwambie jirani yako, tumika. Tumika.
Amen.
Ukitumika hivyo vitu havitapata nafasi kwako. Akasema hivi, heri uwe baridi kabisa kama freezer, poza tu, au uwe moto vugu vugu, nitakutapika. Kwa Yesu nataka kusultana, nimo kwenye nini? Na kwaya. Halo. Halo. Ndio maana watu wanashindwa kanisa ni lipi na dunia ni ipi. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wamesubiri kuanguka kwako. Wakati wanasubiri kuanguka kwako, ndivyo watakavyoshangaa Mungu anavyokupandisha utukufu kwenda utukufu. Watashangaa unaanza kupata neema ya kupenya mpaka sehemu ambazo elimu yako hairuhusu ufike, ukoo wako, sifa ya ukoo wako hairuhusu ufike, lakini umebebwa na ukoo wa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Anasema hivi, siwaiti tena ninyi watumwa, bali rafiki.
Amina.
Mtu hutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amina.
Nikikwambia Yesu ni rafiki, ni zaidi ya shosti. Yesu ni rafiki.
Uhai. Ukitoa fedha utaenda kufanya biashara utapata ingine. Ukitoa nguo utaenda kwa fundi utashona ingine. Lakini uhai, liko wapi soko linalouza uhai? Yesu alitoa uhai kwa ajili yako wewe ulioko mahali hapa jioni ya leo. Natamani nikwambie wewe ni mtu wa thamani mno. Haleluya. Siku moja Roho Mungu akaniambia hivi, hapa duniani dhahabu inaonekana ni ya thamani, lakini Yesu hakutoa uhai wake kwa ajili ya jiwe la dhahabu. Haleluya. Maana yake thamani yako inazidi thamani ya dhahabu. Sisi wanadamu ndo tunaenda kwenye mashimo, tunazama huko, tunaitafuta dhahabu ya kwamba ni ya thamani kuliko sisi, lakini Yesu akiangalia, akipepesa macho, anamuona mwanadamu wewe uliokaa mahali hapa ni wa thamani kuliko yeye kwenda chini kuitafuta dhahabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na popote ninapoona wanawake, moyo wangu huwa unachanganyikiwa, kwa sababu wanawake ninawajua. Walipoamua kwenda kuangalia mwili wa Yesu, hakuwepo malaika, hakuwepo mtume, hakuwepo nabii wa kuwazuia. Walienda kwenye ile kaburi. Walioongea na malaika ni wanawake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wababa mtanisamehe, na nyie mna nafasi yenu, lakini mtanisamehe, msinipige mawe, mnilinde tu nitoke salama Dar es Salaam. Haleluya. Haleluya. Mariamu anaenda kuzungumza na malaika, anamwambia nimekuletea habari ambako ndiko Yesu tunaona chimbuko la yeye kuzaliwa. Malaika aliongea na nani? Na mwanamke. Wanaenda kwenye kaburi, wanakuta Yesu yu hai, wanapewa taarifa kwamba hayupo mahali hapa, nendeni mkamtazame wapi? Amewatangulia Galilaya, nendeni mtamkuta huko. Malaika alikuwa anazungumza na nani? Sasa mwanamke unaanzaje kujidharau? Haleluya. Kwa kuwa Yesu anaishi ndani yako, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, mtu awaye yoyote asiudharau wokovu wako. Timotheo aliwaambia hivi, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Mimi nakwambia hivi, mtu awaye yoyote asiudharau wokovu wako. Mtu awaye yoyote asimdharau Yesu wako. Mtu awaye yoyote asidharau utumishi wako kwa Mungu, kwa sababu